Habari mtazamaji wa kipindi ukipendacho cha Utalii Popote. Ni matumaini yangu mzima buheri wa afya. Karibu tutazame kipindi hiki. Leo tumekuandalia
Tumebobea zaidi kwenye utalii mbadala.
Excellent. I'm very enjoying beautiful here.
Raia kila mtu na fani yake. Mimi napenda kuendesha baiskeli.
Going by bicycle is much more fun.
We are really enjoying Tanzania.
Katika utalii ambao hauna gharama na ni mwepesi kufanya mtu yoyote ni wa baiskeli.
And we're cycling from Kilimanjaro, hopefully, to the coast.
Twiga anazaliwa anakuwa na futi 6 kuzaliwa kwake, na ni mnyama pekee ambayo anazaliwa na pembe. Kuonyesha mahaba yangu na ya kwake ni kama ananikiss pale.
Utalii Popote, fahari ya nchi yetu.
Nina angalia Utalii Popote.
Endelea kufuatilia kipindi hiki, utajifunza mambo mengi sana kuhusu utalii na kujionea uzuri wa nchi yetu.
Mtazamaji, timu ya Utalii Popote tuko mkoani Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, jirani kabisa na Ziwa Jipe. Tuko hapa Yefuka Farm Campsite. Nipo na mwenyeji wetu. Shughuli yako kubwa ni nini hasa?
Shughuli yangu hasa kubwa sana, nimetengeneza campsite, yani kwamba campsite ya asili, yani natural campsite. Kwa hiyo ni sehemu yangu ambayo ya kambi ya asili. Kwa hiyo ninakaribisha wageni wa ndani na wa nje. Wakitaka kupumzika wanaweza kupumzika wakajifurahisha. Pia nina sehemu nyingi za vivutio hapa ndani ya kempu hii. Tuna sehemu ya falls, Yefuka Falls, mahali pazuri panafaa kuogelea. Nina sehemu ya viewpoint, alafu nina sehemu ya kujitaliisha kuona dawa kwamba miti nani, dawa sio hewa, dawa ni miti. Sawa, tunaweza kuchimba mizizi au tukatoa maganda au mbegu au majani, lakini kwa ajili ya kutibu watu.
Naona kuna kundi kubwa sana la wageni limekuja hapa kwenye kempu yako. Ni kwa nini wageni hawa wameamua kuja kuanzia kwenye hii kempu na sio sehemu nyingine?
Naona kwamba wamefurahia sana. Kwanza eneo hili wamelifurahia na wakalipenda kwa sababu ni sehemu limetunzwa vizuri, ni tumetunza shamba hili vizuri sana. Kwa hiyo ni mahali ambapo pia pamekuwa ni kivutio. Na wakaona ni sehemu ambayo iko safe, yani mahali ambapo wanaweza wakafanya jambo lao kwa uhuru zaidi.
Mwamko wa wageni wa ndani kuja kutembelea hapa Lake Jipe na kwenye kambi yako ukoje?
Wageni wa ndani si wengi sana, labda watu hawa wanani hawa watu wa serikali ndio wanatembea zaidi hapa. Nikipata wageni wa Tanzania nitafurahi sana kwamba watembelee hapa, watambue kuna kitu ambacho wao wanakikosa, anakipata mtu kutoka Ujerumani, kutoka Ufaransa, kutoka Amerika, lakini yeye mtu wa hapa hapa Tanzania anakikosa. Kwa hiyo ningefurahi sana wageni wa Tanzania wakifika hapa Yefuka Farm kujifurahisha.
Haya mtazamaji, mwenyeji wetu amekukaribisha na wewe kuja kutembelea eneo hili. Ili kujua ni kwa nini tuko hapa leo, tumsikilize mwongoza wageni.
Mimi ni kama guide ambaye nime specialize kwenye mountain bike. Kwa nitaongoza wageni hasa kwenye baiskeli.
Going by bicycle is much more fun. You can go a long way under your own steam, and it's a much more interesting way of seeing the country because although you cover a distance, you go slowly enough so that you can relate to people and you can see things properly and you can learn other things.
Kiufupi, wageni huwa wanafanya maandalizi makubwa, nafikiri hata kuliko sisi, kwa sababu wengine wanafanya kuanzia miezi 6 pengine zaidi, kwa sababu wao mazingira ya kwetu na ya kwao ni tofauti, kwao wanajiandaa zaidi.
It's very well organized. Everybody is very friendly, very helpful, and we've had so far a fantastic time.
Mtazamaji, shughuli kubwa hapa leo ni utalii. Nipo na mwandaaji wa utalii huu.
Mimi naitwa Meja Mbuya na ni mwanzilishi wa kampuni inaitwa Afriroots ambayo ni kampuni inafanya utalii lakini tumebobea zaidi kwenye utalii mbadala.
Utalii huo mbadala ni utalii gani? Kwa sababu ndo mara ya kwanza nasikia utalii mbadala.
Ya, utalii mbadala ni utalii ambao unakuwa haubobei sana kwenye safari kwenda kuangalia wanyama. Tunafanya zaidi safari za baiskeli, ziara za utalii wa kitamaduni, tunafanya zaidi ziara za utalii wa michezo Na pia utalii wa masuala ya kijamii.
Na watalii hao unaowapata huwa wanatoka wapi?
Mwanzo wakati kampuni inaanza tulikuwa tumelenga zaidi watalii wa Kitanzania, lakini kwa bahati nzuri au mbaya sasa hivi tunapata zaidi watalii wa kutoka nje, na tunapata watalii kutoka katika mataifa karibu yote. Lakini wengi zaidi ni wa zile nchi ambazo zinatumia zaidi baiskeli, nchi kama Uholanzi, Denmark na Marekani.
Hebu tueleze kidogo kuhusu utalii wa leo. Utalii utakuwa ni utalii wa nini na tunaanzia wapi kuelekea wapi?
Ni ziara ya utalii ambayo inaitwa kutoka Kilimanjaro mpaka Pwani, au kwa Kiingereza nasema from Kili to Coast, ambao ni utalii ambao tutakuwa tunatumia baiskeli ambao tutatoka nayo hapa Ziwa Jipe mpaka huko Pangani, lakini hatutaenda kwa kufuata barabara ya lami. Tutakuwa tunapita njia za milimani, tukizungumzia milima ya Upare, milima ya Usambara, misitu za Amani na kumalizia Pangani. Kwa ni safari ambayo itakuwa kwa siku 5, na kila siku tutakuwa tuna vituo maalum vya kusimama, na tutakuwa tuna wastani wa kilomita 100 mpaka 120 ambayo tutakuwa tunaendesha baiskeli kwa siku.
I'm here because my friend Evelyn with Afriroots organized a fantastic cycling trip, and we're cycling from Kilimanjaro, hopefully, to the coast. And we'll see lots of the nature and the environment and have a chance to see some real Tanzania. Unfortunately, when you're in Dar in a city, you don't really get to see the countryside. And obviously Tanzania is a huge country and has got an amazing environment. So hopefully we'll be able to see the environment and see what's happening and see how people are living. And we have a very good technician coming with us who's a mechanic. So I'm sure if we have any bike problems, we'll be organised. We might see some animals and see some countryside. Hopefully not too many dala-dalas, because there's too many of those in Dar es Salaam. The idea is to see Tanzania's nature.
Kipindi hewani ni Utalii Popote. Kama ndo unajiunga nasi bado hujachelewa. Niko na Mbuya, yeye ni mmoja kati ya vijana wa Kitanzania ambaye amejiingiza katika swala zima la utalii kama biashara. Na leo tupo naye hapa, yupo na wageni wake wanatokea eneo hili kuelekea kule Pangani, Tanga. Usiende mbali na runinga yako, tuungane na Msechu.
Mtazamaji, kabla sijakuletea simulizi ya Mtanzania mwenye mahaba na wanyama, hapa nina ujumbe mfupi kutoka kwa Abedi Mwaikombo kutoka Kigoma. Anasema anapenda sana kufuatilia kipindi cha Utalii Popote. Hongera sana kwa waandaaji wa kipindi hiki pamoja na watangazaji. Kikubwa mzidi kuwa wabunifu ili kipindi kisipoteze ladha. Dr. Gulam, twiga anazaliwa akiwa na ukubwa gani na ni upi upekee wake?
Twiga anazaliwa anakuwa na futi 6 kuzaliwa kwake, na ni mnyama pekee ambayo anazaliwa na pembe. Kama mshaona kama twiga na pembe, kuna wengine hawajui kama twiga na pembe. Kwa kuambia kweli, twiga na pembe, na kuna wengine wanakuwa na paka pembe 5. Kuna kuwa na pembe 2 zimekaa nyuma ya sikio, pembe 2 ziko katikati ya kichwa na pembe moja liko kwenye pua. Ukitaka kumtofautisha kati ya dume na jike wa twiga kwa mbali, kwa karibu utaweza labda ukajaribu kuangalia sehemu za siri ukapata kujua, lakini kwa mbali, kwa sababu twiga huwezi ukamkaribia kwa urahisi. Kwa hivyo utapata kujua vipi kama huyu ni dume ama jike? Utapata kujua kama huyu ni dume ama jike kwa kuangalia kwenye pembe zake za katikati zilizokuwa zinakuwa na nywele. Jike anakuwa na nywele, dume pia anazaliwa na nywele pia, lakini kwa sababu dume anakuwa anapambana na dume wenzake, ama kujifanya kama mimi ndio mkubwa wa hapa, kwa hivyo hawa wake wote ni wa kwangu sasa, ama mimi nina haki kuliko nyie nyote. Ni lazima apambane na dume mwenzake kwa kugombana kwa kutumia shingo yao, tunaita necking. Sasa kufanya kwenye ile necking wanapoteza nywele. Kwa hivyo utaona dume anakuwa aidha hana nywele kabisa, anakuwa kama kipara kwenye lile pembe, wakati jike ana nywele.
Mtazamaji, huyo ndo Dr. Gulamu, Mtanzania mwenye mahaba na wanyama. Katika kipindi cha leo cha Utalii Popote tutayaona mahaba yake na mnyama twiga, lakini kwa sasa twende kwa Levina.
Hey, smile everyone.
Francis,
Feel the rhythm, feel the vibe, get it It's cycling time! 3, 2, go!
Mtazamaji wa kipindi cha Utalii Popote, safari hii ya Kili to Coast ndio inaanza sasa, na tunawatakia safari njema. Asante. Mfike salama.
Asante Swala la kwanza tunachoangalia tunafanya utalii wa baiskeli, tunaangalia kwanza masuala ya usalama.
Haya, all the best.
Na mojawapo ya vitu ambavyo vinasaidia kwenye masuala ya usalama hasa barabarani ni kupita hizi njia ambazo ni za vijijini, lakini pia hapo hapo ndo mtalii anapata nafasi ya kuweza kuona mazingira ya vijiji na kuona utamaduni wa kwetu. Na kwa upande wa malazi, katika kila siku kuna sehemu maalum ambazo tumeshazipanga ambazo watakuwa wanalala, na katika chakula inakuwa kila baada ya kilomita 20 huwa tunawapa maji, tunawapa vimiminika pamoja na vitu vya kutafuna. Na katika usalama wao sasa wa kiafya, wengi ni watu ambao wamefanya mazoezi, lakini katika hii timu unayoiona tulioko tuna madaktari watatu, ambapo tuna madaktari wawili ambao ni madaktari kimataifa na tuna daktari mmoja ambaye ni wa hapa. Lakini pia wote unaona hapa wana bima, ambapo kama shida yote ikitokea AMREF wanaweza kuja kwa helikopta wakawachukua, na sehemu ya karibu kuwapeleka kwa ajili ya matibabu ni Nairobi. Kwa hiyo tumekuwa tunaangalia hivyo vigezo vyote, na hii ni mara yetu ya 4 kufanya hii safari, na naweza nikasema tumekuwa na bahati, hatujawahi kupata matatizo. Lakini kwa ujumla sisi kama Afriroots tumekuwa tunafanya hizi safari kwa muda wa miaka 14 sasa hivi, na katika miaka yote hiyo 14 hatujawahi kupata tatizo lolote la kiafya au la ajali tunapokuwa tunafanya hizi safari zetu za baiskeli.
Wageni hawa wa leo wametokea nchi gani?
Wageni wa leo wametoka katika nchi tofauti. Kwanza tuna wageni kama 7 ambapo wanatoka katika nchi tofauti, lakini wao wanafanya kazi Tanzania. Kuna ambao wanakaa wametokea Ifakara, kuna wengine wametokea Dar es Salaam, lakini sasa kuna wageni ambao wametoka nchi nyingine tofauti moja kwa moja kutoka huko nchi zao na kuja hapa. Tuna wageni wa kutoka Uholanzi, tuna Waingereza na tuna Wafaransa katika hii group. Kama unavyojua, Afriroots ni kampuni ambayo tunafanya biashara, lakini tunafanya biashara ambayo inaitwa biashara inaangalia zaidi masuala ya kijamii au kwa Kiingereza nasema social entrepreneurship. Kwa hiyo tunachoangalia ni kwamba sisi hatuamini kwamba katika biashara unatakiwa upate faida 100%, lakini pia hatuamini kwamba watu wanatakiwa wapewe vitu bure. Kwa hiyo lazima tuweze kuwa na urari, ile balance kwamba isiwe bure kabisa, lakini isiwe unatengeneza tu faida. Na kwa upande huo basi, katika watu wote ambao wanashiriki katika hii ziara, nazungumzia kupitia kuanzia kwenye vijiji ambavyo tutakuwa tunapita hadi kwa watu wanaendesha kambi za kama hii hapa ambayo ya Ifuka, wote wanakuwa wanafaidika kwa sababu tunakuwa tunalipa zile campsite, lakini kuna maeneo ya vijiji ambayo tunapita tunakuwa tunalipa zile tozo za vijiji, lakini pia tutaenda mpaka zile hifadhi kama hifadhi ya Amani ambapo pia watakuwa wanalipa zile tozo za hifadhi. Lakini mwisho wa siku sisi kama Afriroots pia lazima tuweze kupata faida ambayo itatusaidia sisi katika kujiendesha. Maana unaona kwamba kuna vifaa tumewekeza kwenye magari, kwenye baiskeli. Kwa vitu vyote hivyo lazima uhakikishe kwamba lazima kunakuwa na chochote ambacho kitasababisha kwamba hii kampuni iweze kuendelea, na ndio maana mpaka sasa hivi huu ni mwaka wa 14 na bado tuko na tunaendelea mbele. Na naweza nikasema labda tunaweza tukawa ni kampuni pekee kwa Tanzania ambayo tunafanya hizi baiskeli kwa umbali mrefu na katika maeneo karibu yote ya Tanzania, hasa kwa upande wa kusini.
Unaonaje safari hii mpaka sasa hivi kuanzia pale tulipotokea?
Mpaka sasa hivi naona tunaenda vizuri, naona mara nyingi siku ya kwanza watu bado wanakuwa bado wanajaribu kujiadjust, lakini nadhani tunaenda vizuri. Lakini baada ya kama kilomita 20, baada ya break ya kwanza nadhani utaanza kuona mabadiliko kidogo ya mwendo, utakuwa uko sawa zaidi, na nadhani pia watakuwa katika kundi moja, maana kama sasa hivi unaona kidogo wameachana, lakini baada ya break ya kwanza watakuwa kwenye kundi moja.
Mpaka sasa hivi wametembea kilomita ngapi?
Sina uhakika sana, nilikuwa siangalie, lakini nadhani kama kilomita 15.
Na wanatakiwa kutembea kilomita ngapi leo?
Leo jumla ni kilomita 89.
It's so nice to be on the bike all day. We are really enjoying Tanzania. Excellent. I'm very enjoying the surroundings. It's beautiful here.
Raia kila mtu na fani yake, alafu kila mtu ambacho anachokipenda. Mimi napenda kuendesha baiskeli, so nikapata hii nani opportunity na Evelyn, nikaona sijui niende na mimi nijaribu hizi kilomita 500, sijui kama nitazimaliza zote.
Katika utalii ambao hauna gharama na ni mwepesi kufanya mtu yoyote ni wa baiskeli. Nitoe mfano tu mwepesi kwamba unaweza kuamua unaondoka na basi da unakwenda labda Lushoto. Lushoto ina milima mizuri, ina mandhari nzuri. Ukifika pale na baiskeli yako huhitaji kutembea kwa gari. Utachukua baiskeli yako, utaenda kwa uwezo wako wewe jinsi ambavyo uko imara kimazoezi. Utatalii, utaenda maeneo ambayo hata gari saa nyingine haiwezi kukufikisha. Kwa ambacho nawaasa sana Watanzania, Wajifunze na watambue kwamba baiskeli ni mchezo, lakini pia unaweza kuihusisha katika maisha yako ya kawaida kama nyenzo ya usafiri, ambayo pia kwa uwanja mpana unaweza kwenda nayo mbali. Kwa mfano sisi tunatoka Kilimanjaro mpaka Pangani, ni umbali mrefu, lakini wengi wanahisi labda haiwezekani. Ni kitu chepesi kwa sababu tunafanya mazoezi na sio mazoezi maalum sana. Haya ni mazoezi ambayo kila mmoja anaweza kuyafanya na kila mmoja anaweza kutumia baiskeli kusafiri anapotaka kwenda. Utalii Popote, fahari ya nchi yetu. Endelea kufuatilia kipindi hiki, utajifunza mambo mengi sana kuhusu utalii na kujionea uzuri wa nchi yetu.
Mtazamaji, utalii huu wa baiskeli ni zaidi ya utalii tuliozoea. Twende kwa Msechu.
Ujumbe mwingine unatoka kwa Jenifa, yeye yuko Mwanza, anasema hongera sana watangazaji kwa kutuhamasisha kutembelea hifadhi zetu, asanteni sana. Anamalizia kwa kusema utalii popote, fahari ya nchi yetu. Mtazamaji, endelea kututumia ujumbe mfupi wa maneno kupitia mitandao yetu ya kijamii, nasi tutausoma hapa hapa kwenye kipindi kipendacho cha Utalii Popote. Dr. Gulam, twiga wako wa aina ngapi?
Twiga wako mpaka aina 4, lakini kwa maarufu ni Masai giraffe, Rothschild giraffe ni ambao wanajulikana. Twiga anapenda kula majani aina ya acacia. Tatizo wanaopata twiga ni wakati wa kuja kunywa maji. Hauwezi kunywa maji kwa muda ule ule wakiinama tu kunywa maji na kuamka. Hapana, kama sisi binadamu pia tunavyoinama na kuamka, mwenye upungufu wa damu ataanza kusikia giza kwenye macho. Vile vile twiga anapoinama lazima ajitanue miguu zake za mbele ili aweze kuinama na kunywa maji. Na wakati anapokunywa maji sio rahisi sana kwake, wakati yeye anakunywa, wote wanywe maji kwa muda mmoja, mmoja wao lazima anachunga kama kuna hatari yote. Hatari tunayoongelea ni simba tu peke yake. Simba kumwinda twiga lazima angalau wawe kama simba 4 ama 5 ndio wanaweza kumwinda. Mungu amewatengenezea mishipa ambayo zina valves, special valves zake, kwa sababu huyu twiga ana moyo ya futi 3. Amehitaji hiyo moyo liwe kubwa hivyo ni kwa ajili ya kupandisha damu mpaka juu kwenye kichwa chake. Moyo siliko kwenye sehemu ya chini ya mwili, wakati shingo li kubwa sana, kwa hivyo damu kufika kule lazima anahitaji pampu kubwa. Kwa hivyo lile heart limekuwa ni kama pump. Sasa kwa ule ule muda wakati damu inapandishwa juu na yeye anajaribu kuinama, kwa hivyo damu yote itakuwa yani imeflow kwenye sehemu ya kichwa, anaweza kapata brain hemorrhage. Kwa hivyo kwa ajili ya hii Mungu amemwekea mishipa yenye valves nyingi sana ambayo ina control ile flow ya damu, na wakati anapoamka pia damu hairejei yote tu kama limemwagika chini, lakini linarudi kidogo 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 ili asijisikie giza machoni.
Mtazamaji, hayo ndo maisha ya mnyama twiga na mahaba aliyonayo Dr. Gulam kwa mnyama huyu. Kabla tujaendelea na simulizi hii, ujumbe wetu wa mwisho kwa leo kutoka kwa watazamaji unasema: shukrani waandaaji wa kipindi cha Utalii Popote, Bwana Msechu na Levina. Hakika mnachanja mbuga popote mjini, mashambani na maporini. Kumbe hata familia yangu inaweza kuja kutalii. Huyu ni Dominic Daudi kutoka Dar es Salaam. Shukran sana mtazamaji wetu kwa maoni na jumbe fupi mnazotutumia.
Wewe umeajiri watu wangapi au watu wangapi wanafaidika kutokana na hichi ambacho unakifanya kwenye swala zima la utalii?
Swala la ajira kwa Tanzania ni kwangu mimi naona ni swala la ubunifu tu. Ukiwa mbunifu nadhani kuna ajira nyingi unaweza ukazipata. Na kwa upande wa Afriroots tuna zaidi ya wafanyakazi 15 ambao wameajiriwa moja kwa moja, lakini kuna wale ambao wameajiriwa sio moja kwa moja, ambapo Inatokea wakati tunapokuwa na kazi. Kwa hiyo ukichanganya wote wanaweza wakafika hata watu 60 kwa wale ambao wa moja kwa moja na wale ambao sio wa moja kwa moja wanatokana na zile kazi zinazofanyika. Nazungumzia wapishi, nazungumzia wapagazi, nazungumzia magaidi, nazungumzia watu wa vijijini. Kwa mfano kama hapa kuna watu ambao tumewapa hii kazi kwa ajili ya kuendesha pikipiki, usaidie kutoa kugawa maji. Kwa hiyo unaona katika mnyambuliko wote watu wengi sana wanafaidika, lakini pia kuna kipato ambacho kinapatikana kwa kampuni na pia kwa watu ambao wanakuwa wanaajiriwa.
Msafara Shop. Kwa nini Msafara Shop?
Msafara Shop kwa sababu kuna huduma tunatoa za biashara ya duka, lakini pia kuna hoteli iko hapo.
Na jina lako halisi ni nani?
Naitwa Kiende Mvungi.
Kiende Mvungi.
Ndio.
Kiende, wewe ni mwenyeji wa eneo gani hasa?
Mimi ni mwenyeji wa hapa Mwanga, kijiji cha Nguru.
Kuna ugeni leo au watalii wamekuja kutalii katika kijiji chenu. Wewe umewasaidiaje ili kuweza kufanikisha utalii wao na kuifurahia fahari ya nchi yetu?
Mara ya kwanza nimeonana na yule rasta yule akiwa na yule bonge yule bodaboda ambaye ni Mpare. Kwa hiyo mimi ndio niliowaelekeza hii njia kwa sababu walikuja miaka mingi sana, lakini walivyokuja zile walipotea, wanasema GPS zao imepotea. Kwa hiyo tukawa tumewaelekeza wakapata direction, ndio mwanzo wao wa kujuana nao. Lakini kwa siku ile baada ya mimi kujuana nao, waliomba pikipiki zao zipaki hapo. Kwa hiyo siku hiyo pia dada zangu pale wanaofanya biashara waliuzauza kidogo.
Na watalii hawa ambao wanatembelea Tanzania yetu kutokea hapa Mwanga mpaka kule Pangani, Tanga, wamekunufaishaje wewe binafsi na kijiji chako?
Binafsi kwa leo kwanza imekuwa ni furaha kwa sababu watu huwa wanapopita huku, vijana wakina mama wanafurahi hasa wa wageni. Lakini pia kituo kimekuwa hapa kwangu. Kwa nyie mmesimama na nimenufaika kupata pia biashara, wamenunua soda take away, biskuti na vitu vingi.
Katika siku ambazo nimefurahi, leo siku ya kwanza nimefurahi sana.
Nini kimekufurahisha?
Kimenifurahisha kwanza kukutana na watu mbalimbali na pia kupata kazi, kwa sababu nyie mkija, kwa Kiingereza tunaita foreign currency, fedha za kigeni.
Kwa hiyo leo unaingiza pesa za kigeni.
Kujua pesa za kigeni. Na pia vile vile kujuana, kama wewe nilikuwa sikujui, nimekujua.
Acha we.
Kesho na kesho kutwa mnaweza mkaja tena mkatutafuta kwamba kuna vijana alitusaidia sana, kazi yetu ya kwanza ilifanikiwa, hem tuwatafute tena.
Sawa sawa. Na utalii unawasaidiaje nyinyi kama wewe kama dereva, lakini pia na kama mwanakijiji wa kijiji hichi cha Chome?
Mgeni kama mgeni anakuja na kacha yake, jinsi ya kuongea, ya kuvaa, na kuna vitu mtu anaweza kaja tu mgeni akakufundisha tu kitu kidogo ukaja ukakiendeleza. Kama kuna baadhi ya vipepeo tulikuwa hatuwajui, wamekuja akatuonyesha mabuu yale ya vipepeo, na kuna baadhi ya miti majina yake kwa Kiingereza ulikuwa unajua majina kwa ajili ya kwa jina la Kipare kwamba huu unaitwa hivi, lakini sasa unajua jina lake kwa Kiingereza, kwamba kesho na kesho kutwa hata mgeni akija akikuuliza, kwa sababu unajua kwa Kiswahili, sasa umejua kwa Kiingereza, unamwambia kwa Kiingereza.
Mtazamaji, huyu ni mmoja kati ya vijana wa hapa Mwanga na ni mnufaika wa safari hii tunayoifanya leo.
Kona tu hapa hapa kona hapa kijijini.
Yeye atatusaidia kutubebea maji pamoja na vyakula vidogo vidogo.
Kwa sababu utakuwa na mtu utakuwa unaongoza grupu kubwa ya watu wa baiskeli, utakuwa unawaongoza.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani utalii unaongeza kipato kwenye kaya za chini kabisa na si kwenye watu wakubwa kama tunavyodhani tu.
Utawaongoza mpaka wakashike barabara kubwa kule. Njoo hapa kijijini tu hapa kaka.
Utalii popote, fahari ya nchi yetu.
Wameshapika, wameshakula matunda.
Kazi njema.
Basi wewe njoo hapa tujipasta.
Asante dada.
Hiki ni kijiji cha Nguru ambapo ni water stop ya kwanza kuanzia tulipoanzia Lefuka Waterfall. Bado tuko tambarare na baada ya kilomita 20 zijazo tutaanza kupandisha milima ambapo tutaenda sasa sehemu ya lunch katikati ya mlima ambao ni mlima wa Same. Tukitoka hapo tunamalizia kilomita 30 ambazo tunaenda campsite ya mwisho ambayo tutalala kwa siku ya kwanza ya leo.
Tumepiga kama kilomita 20 sasa hivi.
Kuna nani tumesahau kwenye gari alama, kuna vitu
So kupumzika kama dakika 5 si mbaya. Na jua lenyewe si unajua jua la Tanzania.
Ni kwa sababu gani Watanzania hatuna tamaduni ya kufanya utalii wa aina yoyote ile?
Unajua mara nyingi mtu ukiwa na kitu unaweza usio unakithamini mpaka mtu wa nje akaja ndo akakithamini. Kwa nadhani ni swala ambalo linatakiwa lijengwe, lakini kikubwa kikubwa kuliko vyote ni pia ni gharama za kwenda kufanya utalii. Na gharama za kwenda kufanya utalii ni kutokana kwamba tumesababishwa kuamini kwamba unavyoenda, kwa mfano kama unaenda safari lazima ukae kwenye hoteli nzuri, lakini unaweza kaenda safari ukaenda na hema lako. Unaweza ukaenda safari labda useme unaenda Ngorongoro ukafika ukakaa Karatu pale mjini ambao utakaa kwenye guest za kawaida, and then ukaenda ukafanya game drive ya siku ukarudi. Kwa nadhani kikubwa ni kwa jinsi gani tunaweza tukawaonyesha Watanzania kwamba Ukifanya hivi utapunguza gharama, ikiwa mojawapo ni masuala ya malazi, kingine pia swala la usafiri, lakini kingine pia nachopendekeza ni kwamba hata kwa mamlaka, kwa mfano tuchukulie mbuga ya Mikumi, kungekuwa labda na basi maalum ambalo linatoka Dar es Salaam labda kila Ijumaa kwenda Mikumi, ambako inakuwa labda unatoza hata bei kama ya kwenda Iringa. Lakini wakifika pale kuna zile rest house za kule mbugani pia na zenyewe sio ghali sana. Kwa nadhani kikubwa kinachowasababisha Tanzania wengi wasafiri, wasifanye utalii, swala la gharama ambayo ni usafiri na malazi. Lakini kwa ushauri nadhani Watanzania sasa hivi tunatakiwa kuamka. Kwa mfano mnataka kwenda mbugani, mko watu sita, mmoja wenu ana gari, mnashare zile gharama za mafuta. Lakini pia tujifunze masuala ya kuanza kujifunza kuweka mahema. Mahema siku hizi bahati nzuri tuna maduka ambayo yanaleta mahema. Ukinunua hema labda la 200,000, lema utakaa nalo hata miaka 10 kama utalitunza vizuri. Kwa hiyo ina maana tayari ukiwa na hema utaenda mahali utalala. Kwa hiyo nadhani ni utamaduni ambao sisi ambao ni wakubwa sasa hivi tunatakiwa tujifunze, lakini sasa tuanze kuwafundisha watoto wetu. Nadhani unaona wenzetu wageni, unakuta mtu anaenda safari na mtoto wa miaka 3 4 na anafika kule, mtoto analelewa katika yale mazingira ya kupenda uoto wa asili. Kwa anapokuja kuwa mkubwa, ina maana naye atachukua familia yake, kwa tayari inakuwa ni mwendelezo.
Mtazamaji, kama ndo unajiunga nasi bado hujachelewa. Kipindi hewani ni Utalii Popote. Tuungane na Msechu.
Mimi niko bado na Mtanzania mwenye mahaba na wanyama.
Ile sehemu ambapo unamlisha twiga ilikuwaje pale?
Nilitaka kuwaoneshea watu urefu wa ulimi wake wa inchi 18. Wakati nilipoweka kile chakula chake mdomoni mwangu na nilijua atakuja kuitoa, ambayo ni moments ambayo nilikuwa naisubiria kwa hamu nipate, kwa sababu nilijua ni moments yetu ya mwisho. Baada ya hapa hatutaonana tena, kwa sababu alikuwa anarudishwa tena porini. Na kuonyesha mahaba yangu na ya kwake ni kama ananikiss pale. Kwa hivi nilikuwa nimejisikia vizuri sana, kwa sababu kwa jinsi yeye anavyokuja pale kuitoa lile chakula chake, ni kama uso langu mzima linakuwa limeroa na mate yake, kwa sababu ulimi yake inakuwa na mate mwingi sana. Kwa hivyo anapotoa lile chakula na yeye madevu yote yanakuwa na mate yake. Na nilipofika nyumbani, wakati watoto na mama waliona ile moment yetu ya mwisho, alisema hapana, hii sasa imezidi. Sitaweza kugusa hiyo mdomo wako sasa. Mama alisikitika sana tu, yani alikuwa hajapendelea, amesema ni uchafu hiyo. Nikamwambia uchafu inakuwa ni kama wewe umeangalia kama ni uchafu, kwa sababu ni mnyama amefanya. Huyu huyu mtoto wetu tunambusu sisi, inakuwaje? Na huyu pia ni mnyama, ni mnyama tu ambayo ni kama is a living animal, ni kama sisi wenyewe pia, ila yeye anakaa porini, sisi tunakaa majumbani.
Ilichukua muda gani mama kuzoea sasa na kubusu, kukubusu?
Ilichukua muda kwa sababu mpaka leo hii saa zingine anapogusa madevu yangu anasema najisikia kama niko na mnyama. Yeah.
Mtazamaji, huyo ndo Dr. Gulam, Mtanzania mwenye mahaba na wanyama. Katika simulizi ya leo ya kipindi cha Utalii Popote, tumekuletea simulizi yake pamoja na utalii wa baiskeli. Tukushukuru kwa kutenga muda wako na kuangalia kipindi hiki cha Utalii Popote. Hatuna la ziada, tukutane tena juma lijalo, muda na wakati kama huu.